Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo wa CDM Prophetic Channel, lakini pia moja kwa moja kwa wale ambao wanakwenda katika mtambo wetu wa Facebook, yani FPCT Sinza Mori, na wale ambao wanaweza kwenda moja kwa moja kwenye Instagram, unakwenda kwenye Instagram andika pale FPCT Sinza moja kwa moja. Karibu sana ndugu mpendwa ambao unanitazama, ambao upo katikati ya Dar es Salaam au pembeni ya Dar es Salaam, lakini pia pembezoni mwa nchi yetu ya Tanzania, na pia wale ambao wako nje ya Tanzania ambao mnanisikiliza kupitia mitandao hii mbalimbali. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa mafundisho ambao tumekuwa tukileta mafundisho kupitia media hizi. Na leo nataka nikuletee fundisho moja ambalo limekuwa ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Na kama unapokwenda kuelewa fundisho hili inaweza kukusaidia sana pindi ambapo unakwenda kusikiliza na kulitii. Kumbuka, hili ni neno la Bwana linakujia kupitia mtumishi wake. Amen. Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho nakwenda kuzungumzia na kwenda kugusa pointi moja ya swala la mambo ya kuolewa. Naomba unisikilize. Sijui niwekaje hii, lakini nakwenda kugusia mambo ya ndoa. Lakini kabla ya hapo ningetaka kwanza tujifunze mambo fulani kabla ya kugusia swala la ndoa, lakini ningependa tujifunze kwanza kabla ya ndoa ni kitu gani kinatokea. Lakini kabla ya hilo nataka ufahamu nini maana ya kuolewa au nini maana ya kuoa au kuolewa au kuoa, nini maana yake? Ndugu mpendwa unaonitazama, kwa nini nasema kwamba tuanze na kipengele cha nini maana ya kuolewa au nini maana ya kuoa? Kwa sababu usipojua maana ya kitu, usipojua maana ya kitu, usipojua maana ya kuoa au maana ya kuolewa, automatically jiandae kushindwa pindi unapoenda kwenye ndoa. Ngoja nikwambie, mtu anaweza kusema kwamba natoka naenda safari ya mbali. Unakwenda kufanya nini? Akwambia mimi naenda tu, sijui naenda kufanya nini. Umebeba na mabegi, unakwenda unakata tiketi pale. Unaenda wapi? Anakwenda safari ya mbali. Unakwenda kufanya nini? Mimi sijui nakwenda kufanya nini. Nataka nikwambie kitu kimoja. Safari yako lazima iwe mbovu. Na hata ukifika huko ambako unafika, hutajua kwa nini nimefika huku na kwa nini nipo. Ndivyo hivyo hivyo. Kama hujui maana ya kuolewa au maana ya kuoa, maana yake siku ukifika kwenye ndoa lazima safari iwe mbaya. Sasa nataka nikueleze maana ya kuolewa ni nini au maana ya kuoa ni nini. Maana ya kuoa ni kutoka kwenye mfumo wa awali. Mfumo huu ni mfumo wa wazazi, ndugu, jamaa na koo, kuanzisha mfumo mwingine ambao ni jinsia tofauti na wewe. Yaani kwa mfano, ni mwanamume unaoa, inabidi ukaoe mwanamke. Ni mwanamke unaolewa, inabidi ukaolewe na mwanamume. Hiyo ndio maana ya nini? Ya kuolewa. Sasa nasema hivi, naomba nisikilize definition yake au tafsiri yake. Ni kuanzisha mfumo mwingine toka kwenye mfumo wa awali, yaani mfumo wa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, kwenda kuanzisha mfumo mwingine wa kujitegemea wa jinsia mbili tofauti. Hello? Kwa hiyo unapoulizwa hivi kuoa ni nini au kuolewa ni nini, utajibu hivi: ni kuanzisha mfumo mwingine mbali na mfumo wa awali wa wazazi, baba, ndugu, jamaa na marafiki. Unatoka sasa kwenye ule mfumo wa wazazi, mfumo wa ndugu, unaenda kwenye mfumo mwingine mpya unauanzisha. Kama ni mwanamume unaanzisha mfumo mpya na binti. Kama ni binti unaanzisha mfumo mpya na kijana. Mfumo mpya, ya the new system. Sasa tutakwenda kwenye neno, tutasikiliza, utaona kile ambacho kitanenwa hapo. Maana unaweza kusema mbona nazungumza hapana maandiko. Nataka ujue leo maana ya kuolewa au kuoa. Naomba tuende kwenye andiko la Mwanzo 2 Mstari wa 24. Mwanzo 2:24. Hebu tuone maana ya kuoa au kuolewa ni nini. Karibu.
Tasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Ndio. Ndio.
Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe.
Basi hapo inatosha. Nataka hapo kwenye mstari unaosema kwamba atamwacha. Rudia hapo, atamwacha.
Biblia inasema hivi: kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake
Mwanamume atamwacha mama yake
na baba yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
na baba yake, naye ataambatana na mkewe mmoja. Basi sikiliza, definition au tafsiri halisi ya kuoa au kuolewa ni mwanamume kumwacha baba yake na mama yake, maana yake kuacha ndugu zake na wajomba zake na koo zake, na binti naye kumwacha, kwa sababu hakuna ndoa ambayo eti wewe mwanamume unamwacha tu baba na mama alafu eti binti amwachi mama na mama. Si maana send off, kusingekuwa na send off. Kuna send off, yani tunakusend off, yani tunakutoa, nenda huko. Maana yake pia binti anaacha mama yake na baba yake. Sasa sikiliza, Biblia kuna mambo mengine ingesema iandike hiyo Biblia tusingeweza kuiweka hata kwenye same trailer, isingeingia. Sasa kuna mambo mengine Mungu anayaleta kwa mafunuo. Ndio maana Biblia inasema kwamba andiko huua lakini roho huishi. Kwa hiyo tumeona kama mwanamume amemwacha baba na mama, maana yake kuna kitu amekiacha. Biblia iko so precious kwamba kuacha maana yake alikuwa kwenye mfumo fulani, anaacha ule mfumo, anakwenda kuanzisha mfumo mwingine, na yule binti anaacha mfumo wa mama yake na baba yake, anakuja kuanzisha mfumo mwingine, the new system. Sasa sikiliza. Sikiliza. Kuna swali lingine, hilo ni swali la kwanza. Ni swali la kwanza kijana, mbona nisikiliza? Pata misingi, pata knowledge kabla bado hujaenda kule. Kabla bado hujaenda kule ukaleta matatizo na ukaanza kusumbua watu. Sasa swali lingine la pili linasema hivi: kwa nini uolewe au kuoa? Hii swali la pili. Kwamba kwani mpaka uolewe? Nitakwenda kujibu. Au mpaka nioe? Kwani kukaa hivi hivi mpaka nioe, mpaka niolewe? Sikiliza. Majibu yapo. Majibu yapo. Kwamba kwa nini uolewe au kuoa? Jibu ni kwamba tunaoa au kuolewa kwa sababu ya kutimiza andiko. Popote utakapoenda mtu akakuuliza, wewe kijana, kwa nini unataka kuoa? Kwa nini unataka kuolewa? Mwambie mama, naoa, naolewa au naoa nitimize andiko. Hizi ni sababu za kibiblia. Ninakufundisha msingi wa ndoa kibiblia. Usipofundishwa itakuwa ni shida. Unaonitazama talaumu bure. Leo hivi vijana wengi wameshindwa kuoa, wanakuambia wanawake wenyewe wako wapi? Mabinti nao wanakuambia mabinti vijana wenyewe wako wapi? Hiyo ni shida. Jua tu kwamba huyu hajafundishwa, hajapata kuelewa. Kijana anasema mabinti hawapo. Binti naye anasema vijana hawapo. Wewe hujaona kwamba kuna ugonjwa hapo? Ni kwa sababu ya msingi. Pokea misingi hii. Sasa sikiliza. Tunaoa cha kwanza kutimiza andiko. Maana yake alichokisema Mungu. Ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili, tunaoa kwa sababu tunatakiwa kujaza nafasi iliyoachwa wazi. Sasa nafasi gani mchungaji? Tutaiona. Mwanadamu huwa ana nafasi ambayo ipo. Awe ni binti awe ni kijana, kuna nafasi ambayo ipo. Kwa sababu ya kwanza ya kuoa, sababu ya pili ya kuoa pia ni kwa sababu tunajaza nafasi iliyoachwa wazi. Naomba twende kwenye Mwanzo 2 ile ile 21 23. Utaona kinachoongelewa hapo. Utanielewa kinachoongelewa hapo. Yes, nenda pale. Karibu.
Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia yangu inasema hivi: Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Yes.
Kisha akautwaa ubavu wake mmoja Akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu.
Nyama katika nyama yangu. Sikiliza, sikiliza nikwambie kitu moja. Biblia inasema hivi, pakatolewa ubavu upande wa kushoto. Na ndio maana leo hii ukitembea na mke wako mara nyingi inabidi akae upande wa kushoto. Mmeona hata mkiwepo kwenye mkutano, mkiweko wapi, naona kuna wanaume mingine inakoseaga. Eti mwanamke anakaa upande wa kulia. Hayo ni makosa. Lakini najua wengi wanaelewa hili. Mwanamke mnapotembea inabidi akae kushoto. Mnapoenda kukaa mnabidi akae kushoto. Sio kwamba kaa kulia ni vipi, ila ni utaratibu mzuri akikaa kushoto. Kwa nini? Ndiko alikotoka. Ndiko alikotoka. Sasa nataka nikwambie kwamba kwa nini uoe au kwa nini uolewe. Unakwenda kujaza nafasi. Kwanza kumbuka kwamba Adam alitolewa ubavu. Ubavuni hapa alipotolewa pale palibaki wazi. Palipobaki wazi pakani vimbavu vinavyotembea. Hivi vimbavu vikatengeneza mwanamke, vikafinyanga mwanamke. Sasa leo hii mwanamke anakwenda kuolewa au mwanamume anakwenda kuoa kwa sababu mbavu pale pako wazi, pana loose. Pako wazi, upepo unapita, mambo hayakai sawa. Mambo hayakai sawa. Kwa hiyo inabidi mwanamke huyu aje. Aje mwanamke sahihi. Sasa mbaya zaidi, akija mwanamke ambayo mbavu ambazo ilikuwa sio sawa. Maana mbavu nyingine zitoka ni nene, nyingine ni nyembamba. Sasa leo hii mwanamume ana mbavu nene, alafu anakuja mwanamke anakuja na mbavu nyembamba, ndio shida inaanza. Na maana gani? Lazima uoe mtu sahihi. Na lazima uolewe na mtu sahihi. Utajua wapi haya kama utakuwa nje ya Yesu? Utajua wapi? Lazima uolewe na mtu sahihi na lazima uoe mtu sahihi. Kwa sababu gani? Anakuja kujaza nafasi. Wengine najua mna mandoa yanasumbua kwa sababu hiyo mibavu unamchukua imezidi, imefika hapa kwenye kichwa. Wengine hiyo mibavu unamchukua ni vidogo kama visoda, kwa hiyo havifungi. Hili ndio tatizo. Kwa hiyo lazima unapooa au kuolewa, lazima uolewe na mtu sahihi. Sababu nyingine ni kwamba ili uongezeke kimwili na kiroho, maanake pia mafanikio hapa kimwili na nini na kiroho, yani kubarikiwa. Ngoja nikwambie kitu moja, wewe unaomba unisikilize. Uko Arusha, uko Mwanza, uko Dar es Salaam unanisikiliza, uko Mbeya, uko unanisikiliza. Sikiliza. Kuna baraka nyingine hautazipata kamwe kama uko bachelor. Kuna baraka unazipata, lakini kuna baraka nyingine hutazipata hata kama umeokoka, ukisifu miti inatikisika, hautazipata mpaka umeoa au kuolewa. Maana yake nini? Sikiliza. Adamu alikuwa kwenye bustani anapata kila kitu, na uwepo wa Mungu unashuka, na Mungu anakuja kumtembelea kila siku. Lakini mzee mwenyewe, mzee wa siku akasema, sikiliza Adamu, ngoja nikwambie kitu moja, sio vyema ukae mwenyewe. Alafu Biblia inasema kwamba akawabariki. Maana yake nini? Kuna baraka ambazo zilifuatana baada ya Adam kuoa au Hawa kuolewa au Eva kuolewa. Wewe ambao unakaa unasubiri uwe na kochi, uwe na nini, umechelewa sana. Kwa nini? Kuna baraka ambazo hutazipata hata kama ungekuwa na Benz, hata kama ungekuwa na Range Rover 50. Kama hujaoa kuna baraka ambazo hutazipata. Unasema imeandikwa wapi? Mwanzo 1:26. Soma.
Nitasoma katika jina la Yesu. Mwanzo 1 na mstari wa 26. Biblia inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Yes. Yes.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliumbwa mwanaume na mwanamke aliumbwa. Mungu akawabariki.
Akawabariki.
Mungu akawaambia.
Hapo hapo akawabariki. Mungu akawaambia wakaongezeke. Anasema kwa mfano wa Mungu, Mungu akamuumba mwanamke na mwanamume akawabariki. Hii ni plural sentence. Akawabariki ni uwingi. Akawabariki. Lakini mwanzo Mungu akambariki nani? Daudi, Adam tu. Lakini sasa hivi kuna mwingine anakuja akasema akawabariki. Kumbe ina maana kuna baraka zilikuwa bado zimefichwa. Haleluya. Kuna baraka ambazo bado zilikuwa zimefichwa. Ilibidi Adamu amekaa bustanini miaka mingi, kwa sababu mwanamke alikuja kuumbwa baada ya miaka mingi sana. Nataka nikwambie miaka mingi.
Nitaeleza siku nyingine. Lakini miaka mingi alikuja kuumbwa huyu binti, huyu mama alikuja kuumbwa. Na Biblia inasema akawabariki. Ina maana kumbe siku zote hizo Adamu amekaa kulikuwa kuna baraka ambazo hana. Akawabariki. Kwa hiyo niseme kwamba sababu mojawapo nyingine ya wewe kuoa au kutokuolewa ni kwa sababu ukaongezeke kimwili na kimafanikio. Sasa sikiliza. Kuna mambo ambayo, kuna swali lingine ambalo linauliza, je, kuna athari zitakazotokana usipooa au kuolewa? Hiyo tutakuja. Lakini pia chimbuko la ndoa tutakuja kuelezana mambo mengi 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 sana. Kwenye pati nyingine usisahau kuendelea kusubscribe channel yetu, kwa sababu nitakuja kuelezea, je, inakuwaje? Mbona Paulo alisema ni vyema kukaa hivi hivi? Je, wale wengine wanaokaa hivi inakuwaje? Je, kuna madhara nisipoolewa au kuolewa? Ndiyo, madhara yapo, tutakuja kuona. Lakini tutakuja kuona pia ili kwamba wewe uweze kupata mke wako kwa urahisi na kwa wepesi, kuna sababu za muhimu ambazo unatakiwa umwambie Mungu, nazo pia tutakuja kuona. Usisahau pati ya pili ambayo nakwenda kuelezea mambo kama haya ambayo utajipatia na utaelewa kitu gani kinaendelea. Nataka niseme kitu kimoja. We kijana ambao unanisikiliza, we kijana ambao unanisikiliza, we binti ambao unanisikiliza, ni vizuri uolewe. Achana na taarifa za watu ambao wameshindwa maisha, wanakuambia wanaume wenyewe wako wapi? Wanaume wapo. Kama uko kwenu hawapo, niambie, nitakupa wanaume wapo. Wapo. Kwetu wapo. Huko kwenu kama hakuna mabinti, huku kwetu wapo. Swala sio kwamba wanaume hamna, mabinti tena wapo wenye kunena, wenye kumsifu Mungu, na vijana wapo wenye waaminifu, sio michepuko, waaminifu katika Bwana wapo, wamejaa hivi kibao. Fuatana nami, mtumishi wa Mungu John Karata, man of God, FPC Sinza Mori. Ciao.